Mabantu inakuwaje wazee?
Kama kawa bro.
Shwari?
Alhamdulillah.
Kama mmewaka sana.
Asante sana.
Maana ni nani ambaye design ile vazi?
The only one Chid designer ndo kasimamia hii muonekano leo.
Leo ni Mabantu Day. Lakini ndani ya Mabantu Day kuna miaka 9 Mabantu.
Kabisa.
Tunafahamu miaka 9 ni miaka mingi kwa wenye uongozi, na maana miaka 10 ya muongo mmoja wa rais wa Tanzania.
Kabisa.
Mmejifunza nini katika safari ya miaka 9?
Tunazidi kujifunza kwa sababu still tupo, na lengo ni kufika mbali zaidi ya hapa, na miaka siku zote ni numbers tu. Hazitupi kiburi kusema kwamba zituone kwamba tume, unajua zile tuna safari ndefu sana bado, kwa sababu hata kwa ina miaka, tuna miaka 9, ila miaka ya mafanikio labda au kupata nafasi ndio tuna miaka 2 tunaweza kusema, au mwaka mmoja na miezi yake. So bado tuna safari ndefu na tunazidi kujifunza kila siku kwa Mungu kuhakikisha mpaka labda uzee wetu tunaweza kuifikisha hii safari. So hili ndio lengo.
Miaka 9 bado mko pacha, lakini makundi mengi yameshakufa, hata miaka 5 haikutumia, wengine miaka 2, mwaka mmoja. Mmewezaje kumaintain na kukubaliana zile changamoto zenu?
Cha kwanza tunashukuru pia hata makundi hayo kwa sababu ndo yametufunza, au sio? Bila wao kugombana, bila wao kudondoka, sisi tusingeinuka. Kwa hiyo wao ndo wametufanya sisi leo tumesimama hapa na tunajifunza kila siku kwa Mungu kutokana na wao makundi ambayo yanaokuja. Kundi lote litakalokuja sisi tunakuwa wanafunzi kwao. Yaani hata leo litokee kundi lolote hapa, sisi tutabidi tutazidi kuwa wanafunzi hadi kuhakikisha tunafika mbali. Lengo ni kuwa inspire vijana wengine kwamba kuna Mabantu imadi kesho na kesho kutwa, wakitokea kundi lolote lianze kufikiria kama da tunatamani kufika kama alivyofika Mabantu. Ukweli ni kwamba miaka 9 sio poa, au sio? Kwa lengo ni kwa inspire vijana. Imani kijana wote atakayesikia kama da Mabantu ana miaka 9 sasa hivi, ainampa moyo kama da Mabantu amekaa miaka 9. Na basi na sisi tunaweza tukafanya na tukawa kama wao. So lengo kwa inspire miaka mingi zaidi. So hicho.
Tuseme mwaka jana na mwezi huu ni mwaka ambao ulikuwa bora kwenu na mmeendelea kufanya vizuri sana. Mmetoa ngoma kali baada kali. Ni kitu gani ambacho mlijifunza mkasema mwaka huu na mwaka unaofuata lazima tutoe mawe na ifanye vizuri zaidi?
Cha kwanza kabisa ni kuzidi uje unaangalia, hatutaki kunini, hatutaki tuonekane wasanii ambao tunabahatisha, au sio? Sisi tunafanya muziki aina tofauti tofauti, sisi tunaimba, sisi tunachana, sisi tunafanya vitu vingi, but tuliangalia iengo, tukaamini iengo tunaweza tukawapa kile kitu ambacho mashabiki wanakihitaji. Tunaweza tukawapatia hit after hit. Kama umetufuatilia muziki wetu ilikuwa benga benga, tumewapa. Nyimbo ya mwisho kuachia tukahisi kama tunahitaji kuwapa kitu cha tofauti, so tumeacha baadhi ya sound, tumewapa sound nyingine ambayo umeona kabisa kwenye utamu tumerudi kama na danso si danso, kwa kuhakikisha kuaminisha kwamba tunachokifanya tunakijua. Unajua si ai lengo tumeitilia baku kwa wadogo zangu wanasema tumeitilia baku, kwa maana yake ile hii lengo tumeinvestia, kwa hiyo tunajua nini tunachokifanya. Kwa hiyo wategemee hit song baada ya hit, hit baada ya hit, yeah.
Idea ya utamu ilikuwaje?
Idea ya utamu kabla ya kurekodi nyimbo tulitamani kufanya mziki tofauti ambao utakuwa ni tofauti na sound ambazo watu wamezoea tukifanya. So tuliona kwamba tukija na sound fulani hivi ambayo haieleweki, yani Jamaican so Jamaican, benga benga yani benga so benga. So tulikaa na mwenzangu tukashauriana, akaja idea ya utamu, lakini tulikuwa na idea kwanza kuchange mziki kabla ya kupata idea ya utamu. So katika harakati za kutafuta idea ndo tukapata idea ya utamu na ndo tukaenda kuwa kwa producer Ocha na chini ya producer Gachi B.
Kitu gani ambavyo huvipendi kwa mwanao ambaye mkiwa studio wakati wa kurekodi?
Sio kama sipendi, lakini napenda kwa sababu uwaga tunataka kitu kizuri. Uwaga tunabishana sana kwenye kuweka kitu. Yaani kama kitu sio kizuri basi uwaga yuko straight, anasema bwana hiki sio kizuri. Kama kitu kizuri basi uwaga ananyosha hiki kitu kizuri. So napenda kwa sababu uwaga ndo tunatoa kitu kizuri. Bila hivyo, bila kupeana changamoto, sidhani kama tungepata kitu kizuri.
Mshawahi kwenda studio alafu mmoja akawa na muda wa kufanya kazi na kazi ikaisha?
Sisi ni wanajeshi ndugu yangu, sisi ni wanajeshi. Yaani labda itokee kwamba mwenzangu ana mood ya kurekodi kwa muda huo, alafu mimi niwe siko sawa kiafya, lakini muda wowote na saa yote mwenyewe ananijua, hata nipigie simu saa 12 kwamba ndo nimeamka, hapo hapo mimi naenda kurekodi. So muziki ni kazi yetu na sisi ni kama wanajeshi. Kwa hiyo muda wote kukiwa na vita basi sisi tunakiwasha tu.
Tunarudi katika safari yenu mpya sasa, mnaanza kutoka kwa Godfather kuja katika
ID Money Brand.
ID Money Brand. Kitu gani kwanza kilikushawishini hadi mwingie mkataba na ID Money?
Hakuna cha kutushawishi, kikubwa ni kazi, au sio? Tunahitaji kufika mbali, hatuhitaji kuonyesha hichi kama hapa tuna leo tunafanya hichi, no, no. Kikubwa kazi. Tunaitamani kufika mbali zaidi, tunatamani kundi letu lisiwe tu Tanzania, lifike mbali, au sio? Lilete matuzo tofauti tofauti, liliwa inspire nchi tofauti tofauti, yani Afrika ijivunie Mabantu, sio Tanzania tu peke yake. Kwa hiyo tulihisi hawa ni watu ambao tunaweza tukapigana nao, tukaanza nao hiyo safari na tukafikia huko. Kwa hiyo that's why tuliwaona IDManBrand, japokuwa kuna label tofauti tofauti zitamani kufanya kazi na Mabantu, ila tulihisi hawa ni watu ambao tunaweza tukawapa karata yetu ambao wanaweza wakatusikiliza na tukafika safari pamoja.
Kiacha kuwa mnabadilika kwenye uimbaji, lakini pia mnafanya show nzuri sana majukwaani.
Asante sana.
Maandalizi yanakuwaje mnapokuwa sasa kesho tuna show au usiku tuna show, mnajiandaje?
Kiukweli kabisa hakuna kitu ambacho kinatumiza kichwa kama kwenye show. Tunakuwa tu, yani unajua show ni ngumu sana kuiandaa kuliko hata nyimbo. Mimi nahisi kwenye kuandaa nyimbo na kuandaa show, show ina kipengele sana. Show kwa sababu ina pressure. Unajua muziki unaweza kufanya tu hata mstari ukikosea unasema nitarudia. Show ukienda kufanya imefanya, unajua zile ukizingua umezingua. Kwa hiyo tunakuwa na pressure sana. Na tunafanyaga, tunahakikishaga tunachoenda kukifanya turudi nyuma. So tumeinvest sana kwenye show, tumetia bako kwenye show.
Naweza kusema licha kuwa muziki sasa hivi umekuwa na makundi makundi mengi na wasemaji wengi sana wakisemea baadhi ya timu, lakini Mabantu mmeweza kusimama na kuweza kustrong. Waambie neno moja makundi ambayo wanatamani kuwa kama nyinyi ama wasanii ambao wanashindwa kufanya vizuri kutokana na aina ya makundi yaliyokuwepo kwa sasa.
Don't give up, don't give up. Believe yourself, mwamini Mwenyezi Mungu, chochote kile unaweza kuwa, kwa sababu bado unapumua, bado unaishi, au sio? So muamini Mwenyezi Mungu, ukiamka muombe sana, hakikisha kwa siku haipiti bila kuipigania ndoto yako hata kwa asilimia chache. Yaani usikubali siku yako iishe bila kupigania kile kitu ambacho unaamini kitakuja kukamilisha maisha yako au ndoto zako. So believe yourself, amini kwenye unachokifanya. Hata kama kuna mtu yote atakukatisha tamaa, kataa, mwambie mimi nitakuwa tu, unajua zile. Kwa hivyo.
La mwisho, Dvoice ni mdogo wenu, lakini ngoma ya Madanga Mke Wangu ilifanya vizuri sana, lakini Umekopa imefanya vizuri zaidi mkiwa na nyinyi. Ugumu ulikuwaje wakati mpo studio mnataka kufanya hit song ambayo izidi ya iliyopita? Maana mashabiki wengi walitegemea kwamba labda kama kabahatisha hivi.
Cha kwanza kabisa sisi tulikuwa tunataka kufanya huu muziki wa singeli, au sio? Tulikuwa tunatamani kufanya ila kwa baadaye, ila kwa muda ule tulikuwa tunahisi bado kwanza kufanya. Hatukutaka kukosea. Tulitamani tukija kufanya muziki wa kisingeli tufanye kweli, au sio? So Dvoice ni mtu ambaye ana talent kubwa sana. Tulikuwa tunaona leo kwa kutumia nyimbo hiyo unaona noma, kutumia noma. Kwa hiyo alipokuja kutumia Umekopa, ndugu yangu alisikia akasema, da ndugu yangu ibonge moja la kitu, tumsupport mdogo wetu. Kweli alivyonitumia mimi nilivyoisikia nikasema da bwana dogo kaua sana. Kwa kuna kila sababu ya kufanya kabla hapo hatujawa kwenye sehemu moja. So tulivyofanya ile kazi na mapokezi yakawa makubwa, tulimshukuru Mwenyezi Mungu na hilo ndio ilikuwa lengo, kuhakikisha tunafanya kazi nzuri, hatukurupuki tu kwenye kufanya singeli. So tulisupport kwa mdogo wetu Dvoice kwa sababu pia alifanya kazi nzuri. Tunampenda sana, anajitahidi sana, talented, anaheshima sana. Anaheshima sana sana sana. So Watanzania, nyie watu wa media msupporteni sana dogo. Yeah.
Chini ya ID Brand mipango ikoje, album au EP?
Si nikwambiaje si huyu. Wewe ndio wataelewa nini maana halisi ya kuwa na uongozi labda kwa sasa hivi Mabantu. Kuna baadhi ya vitu sometimes tunatamani kufanya ila unakuona unashindwa, au sio? Ila kwanza sasa hivi waone zile harakati ambazo tulikuwa tunatamani kuzifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakae karibu na peji zetu, waone unyama ambao tulikuwa tunatamani kufanya kwa muda mrefu, ambao kazi zitavyokuwa zinaenda. So hilo ndo lengo.
Mwambie mashabiki waendelee kuenjoy muziki mtamu, ngoma kali kutoka Utamu.
Bana si wanapenda kubang. DJ ongeza sauti alafu punguza scratch hizo mbombe zako zinatukosha. Ni aje madam kama unanipa wenipe sijakataa ukimwi upwela condom. Hello we are MBT. Si wanapenda kubang. Dai.
Sema asante bwana.